Walisema nimefika mwisho, wanataharuki kuniona tena. Umenipitisha kwenye maji mengi, katikati ya bonde la mauti. Wengi walisema nimefika mwisho, wanataharuki kuniona. Tunakumbuka fadhili zako, tunakumbuka rehema zako, umerudi tumekuja tena, tunakumbuka Baba, tunakumbuka rehema, tunakumbuka rehema, tunakumbuka rehema kwa yote mema.
Kuwa na Roho Mtakatifu ni muhimu, ni muhimu kanisa kuwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu linapokosa nguvu ya Roho Mtakatifu, kanisa hilo linakuwa na udhaifu mkubwa. Kanisa hilo linakuwa limepotea kwa sababu ile nguvu ya Kristo haimo ndani yao. Yesu Kristo amefanya kazi kubwa ya kuwafundisha wanafunzi wake. Yesu alipokufa siku ya tatu akafufuka. Amekaa duniani siku 40. Tunamwona nyikani alipokuwa anajaribiwa, lakini pia tunamwona Yesu akiwa anarudi anawatokea wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika kipindi au wiki ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikukumbushe kwamba tuko katika wiki ya Pentekoste. Haleluya. Sasa Yesu akingali yuko duniani, baadhi ya wanafunzi baada ya Yesu Kristo kufariki, wanafunzi wake wakatawanyika. Hawakuwa na nguvu ya kuweza kuendelea kuzitangaza habari za Yesu kwa sababu walikuwa wanaogopa serikali ya Kaisaria au ya Rumi ilikuwa imeweka mpango mbinu kwamba hakuna yeyote anaeneza habari za Yesu. Sasa kwa hiyo wale watu wakaishi maisha ya kujificha. Lakini sio hivyo, ile serikali ikaunda mpango. Baada ya Yesu Kristo kufufuka, wakaunda mpango wa uzushi kwamba Yesu ameibiwa, na neno hilo likazushwa mji mzima. Ndio maana tunamuona Mariamu Magdalena wakikimbia kwenda kuangalia kaburi, kwenda kumwangalia Bwana wao, na walipofika wakakuta yupo, lakini wakakuta mtu yuko pembeni. Akawaambia, mbona mnamtafuta aliye hai? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu wakarudi. Nataka kusema nini? Kuna jambo nataka niwakumbushe kwamba kuna umuhimu wa kanisa la Mungu kuwa na Roho Mtakatifu. Wale watu walikuwa hawajajazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Walikuwa na ubatizo kama tulivyofundishwa, ubatizo wa Yohana. Na ndio maana tunamuona Petro akiwa anamkana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Yesu alipofufuka akiwepo duniani siku 40, anaanza kuwatafuta. Anaanza kuwatokea mtu mmoja mmoja, kwa sababu hawakutaka kuzisadiki habari za Yesu. Kwa sababu Yesu alimuona, Yesu alikuwa akiwatokea mtu mmoja mmoja, anasema ni mimi. Wale watu ambao walikuwa wakiwatokea wanaenda wanaeleza wenzao, bado wale watu hawaamini, hawazisadiki habari za yule mtu. Anamwambia jamani, mimi niko hai. Anaanza kuwakumbusha ule ufalme aliokuwa amewaletea. Anawakumbusha, hamjui kwamba tulikuwa wote kipindi kile. Amkumbuki nilivyokuwa naeleza habari zangu za kwamba mimi nitateswa, nitakufa na siku ya tatu nitafufuka. Bado hawaelewi, hawazisadiki zile habari. Yesu siku 40 alifanya kazi kubwa sana ya kuwaeleza watu na kuwaaminisha kwamba mimi niko hai. Ondoa mawazo potofu kwamba mimi nimepotea. Ondoa mawazo potofu kwamba mimi nimeibiwa. Ondoa mawazo potofu kwamba mimi sipo. Akiwa anajaribu kuwaaminisha wale watu. Anatembelea mtu mmoja mmoja ili amwaminishe. Watu hawaamini. Petro anazisikia zile habari na anakimbia kwenda kushuhudia. Ni kweli anafika kaburini, anachungulia, anakuta mtu hayupo. Anarudi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa matukio, Yesu alifanya kazi kubwa sana kuwaaminisha watu kwamba yeye yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kazi kubwa sana kulikusanya kundi, kuliweka kwa pamoja, maana ilikuwa limetawanyika. Petro amerudi tena kwenye kuvua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wakina Tomaso. Tomaso mwenyewe anataka nione, nataka nione mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa matukio, kuna watu ambao hawakutaka kuamini, wanataka waguse mikono waone, lakini Biblia inatuambia kwamba akatokea tena nao, wakala chakula, akawafunulia, akafunua ufahamu wao, wakaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku 40 Yesu akiwa anafanya kazi ya kuwakusanya wanafunzi na kuendelea kuwakumbusha. Na baada ya kuwakusanya, kadri alivyokuwa anawakusanya, anajaribu kuwatia moyo na kuwakumbusha kwamba ufalme wa mbinguni official upo. Anawafundisha katika kitabu cha Mathayo ile sura 5, heri walio na moyo safi. Anajaribu kuwafundisha kanuni, namna ufalme ulivyo, namna utakavyoanza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi huo ulikuwa ni utangulizi. Twende tukaone nini hasa ambacho Mungu ametuandalia katika siku ya leo. Haleluya. Nikuombe uwe na moyo utulivu, kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amekiandaa katika siku ya leo. Na Mungu anipe neema na kibali. Haleluya. Basi hebu nisomee wa Korinto wa kwanza sura 15 mstari wa 3 hadi wa 8. Twende kwa haraka haraka ili tuone Mungu anatufundisha nini katika siku ya leo, maana tuna mambo mengi. Mungu yuko mahali hapa. Mungu yuko mahali hapa. Kama ungelikuwa na macho ya rohoni, nataka nikwambie ungemwona Mungu.
Wakorintho wa kwanza
15:3-8.
15 mstari wa 3 hadi wa 8.
Ndio.
Biblia inasema, kwa maana naliwatokea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, na ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zenu kama yanenavyo maandiko. Mstari wa 4, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Mstari wa 5, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena wale mashaka. Mstari wa 5.
Endelea. Mstari 8.
Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo, tena mitume wote. Mwisho wa watu wote alinitokea mimi kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyo ni Paulo aliyekuwa akiyanukuu maandiko haya akiwa na mitume. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anajaribu kuwakumbusha habari za Yesu Kristo, namna alivyokuwa akiwatokea wanafunzi moja moja, akijaribu kuwakumbusha habari zake ya kwamba mkumbuki tulipokuwa pamoja, amkumbuki tulipokuwa tunapeleka habari njema, amkumbuki, akiwa anawatokea watu tofauti tofauti. Sasa hapa anajaribu Paulo kuwaeleza hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona watu hapa 500, Biblia inatueleza hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba watu 500 alikuwa akiwakusanya na kujaribu kuwafundisha, anawakumbusha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini tunajaribu kupitia huku? Kuna vitu nataka tuvijue. Kuna vitu vikubwa tunataka tuvifahamu. Tunataka tuvijue zaidi kwamba huyu Yesu Kristo alikuwa na kusudi gani juu ya wanafunzi hawa. Alitaka kuwajenga, alitaka kuwajenga katika msingi, alitaka kuwajenga katika jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Naposema jiwe, jiwe la pembeni lililokataliwa na waashi, Yesu Kristo. Haleluya. Alitaka kupatia moyo. Sasa twende tukaangalie Yohana 16 mstari wa 7.
Yohana 16
Yohana 16 mstari wa 7.
mstari wa 7 sema, Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa alipokuwa amewakusanya wale watu, anajaribu kuwakumbusha, anajaribu kuwaeleza habari hizi ya kwamba lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi atakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa wale watu walipokuwa wamewakusanya, anajaribu kuwakumbusha na kuwaeleza kwamba imenipasa mimi niondoke. Kama mimi sitaondoka, maana yake huyo msaidizi hawezi kuja. Akiwa amelikusanya kundi lake, wale watu 500 ambao tumewaona, anajaribu kuwaeleza haya, imenipasa mimi niondoke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa matukio, kama Yesu Kristo asingeondoka, maana yake tusingepata msaidizi huyu ambaye tunamzungumzia, Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia anajaribu kuwafundisha na kuwatia moyo na kuambia kwamba lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, mwisho wa nchi, hata mwisho wa nchi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajaribu kuwafundisha, anajaribu kuhamisha maisha waliokuwa wanayaishi, anajaribu kuhamisha mawazo waliokuwa nayo, anajaribu kuwatia moyo na kuwafunulia haya kwamba imenipasa mimi niondoke ili yule msaidizi aje kwenu. Lakini katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 8 anasema lakini anajaribu kuambia, lakini mtapokea nguvu akishawajilia Roho Mtakatifu juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtakuwa mashahidi Yerusalemu. Na tukumbuke Yerusalemu ndio mji ambao umemhukumu Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yerusalemu ilikata shauri, wale wakuu wakamhukumu Yesu ule mji. Lakini pia Uyahudi, Yesu alipeleka injili Uyahudi, walikataa. Walikataa injili ya Yesu Kristo. Wakasema yule mtu tunamfahamu, yule si mwana wa Yusufu, ndugu zake wakina Yakobo, wakina Yohana. Amezaliwa hapa juzi juzi tunamwona. Maarifa haya ameyatoa wapi? Wakaikataa injili yake, hawakuipokea. Lakini Yesu anajaribu kuambia, anzia Yerusalemu, injili ipeleke mpaka Uyahudi, ipeleke mpaka Samaria. Samaria kitamaduni walikuwa hawapatani na Wayahudi, na ndio maana tunamwona Yesu alipokuwa ameenda kuomba maji, yule Msamaria anasema sisi hatupatani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana walikuwa hawana mahusiano. Lakini anasema mpaka mwisho wa nchi. Anapozungumza mwisho wa nchi, maana yake sasa injili inawafikia mpaka mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kipindi kile walikuwa wana ubaguzi wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yenu, msisinzie. Na hicho ndicho tunachokifundisha. Roho Mtakatifu anapokuwa anafanya kazi yake, huwezi kuona mtu anasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa anawaahidi, anawaeleza wanafunzi kwamba nataka injili ianzie Yerusalemu, injili ipite Uyahudi, Injili iende Samaria, injili iende mpaka mwisho wa nchi. Na ndivyo ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa baada ya kuwaahidi wale watu, akawaahidi wanafunzi wake, akawaambia imenipasa mimi niondoke ili msaidizi haje kwenu, na akawaeleza, lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Anajaribu kueleza haya. Sasa hao watu wanatoka pale wakiwa na furaha na shangwe. Biblia inasema wakaenda mpaka mlima Mzaituni. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwepo mlima Mzaituni. Walipokuwepo mlima Mzaituni, Yesu akawaaga akapaa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo habari unaweza kuzikuta katika kitabu cha Luka ile sura 24 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 55. Zinaeleza habari za kupaa kwa Yesu na kadhalika na kazi zake zote. Haleluya. Sasa Yesu akapaa wakiwa wanamuona, lakini tayari ashawaachilia tumaini. Ameacha tumaini ndani yao. Sasa hawa watu wanarudi Yerusalemu, wanatoka katika mlima Mzaituni, kwa sababu Biblia inazungumza kwamba palikuwa na mwendo wa kutoka katika mlima Mzaituni kwenda katika mji wa Yerusalemu. Sasa kutoka katika mlima Mzaituni kwenda Yerusalemu, maana yake walitoka pale walipotiwa moyo, walishangilia, walikuwa na furaha ya kwenda katika mji ule ambao Yesu Kristo aliwaahidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kuna kitu nataka tujifunze. Kuna kitu nataka tujifunze hapa. Tuone hawa watu walitokaje mlima Mzaituni na walifikaje mji Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 12.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema, kisha akarudi kutoka Yerusalemu, kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato.
Ndiyo. Ndiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa baada au walipokuwa akiwaambiwa maneno hayo, Biblia inazungumza wakatoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakatoka, anasema kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mlima Mzaituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu hapa lazima tuviangalie. Kama nilivyokuambia, mwendo wa Sabato. Sasa wakizungumza mwendo wa Sabato, maana yake ilikuwepo ziraa. Maana yake mwendo wa Sabato, wale watu wa Yahudi walikuwa wana tamaduni zao, tamaduni za Kisabato. Bila shaka mnaelewa kwamba mtu akirusha jiwe hapo asivuke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwendo wa Sabato maana yake kutoka mlima Mzaituni kwenda Yerusalemu palikuwepo na mwendo. Biblia inazungumza kwamba ilikuwa ni ziraa 200 ambayo ni usawa wa mita 914. Hiyo ukitaka kuielewa ipo katika kitabu cha Yoshua ile sura ya 3 mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambaye inazungumza kwamba wale watu walipokuwa wanatoka Misri wanaenda katika nchi ya Kanaani, wao walikuwa wakitanguliza sanduku, na ile sanduku ilikuwa ina wana wa Walawi ndio walikuwa wanaibeba. Sasa walikuwa wanazungumza kwamba lazima pawepo na nafasi, lazima pawepo na urefu ziraa 200. Maana yake wasikaribie sanduku, wasikaribie agano la Bwana. Na huku mbele yao ilikuwepo nguzo ya moto iliyokuwa ikitengeneza njia. Maana wale watu walikuwa hawajui wanaenda wapi, lakini sanduku na ile nguzo ilikuwa ikiwaelekeza mahali walipokuwa wanaelekea. Sasa ilikuwepo tamaduni zao ni kwamba wasisogelee lile sanduku, iwepo nafasi ziraa 200. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambaye ni sawasawa na kilomita 1 kasoro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa watu wanatoka katika mlima Mzaituni wanaelekea Yerusalemu wakiwa na shangwe Wakiwa na furaha kwa sababu walishapokea ahadi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 13.
Hata walipoingia wakapanda ghorofani walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simon Zelote na Yuda wa Yakobo.
Endelea. 14.
Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hawa watu wakaenda Yerusalemu. Biblia inazungumza wakaingia orofani. Kwa Wayahudi namna walivyokuwa wanazijenga zile nyumba, zile ghorofa, wanasema kwamba kwa chini vyumba vilikuwa ni vidogo, maanake walikuwa wanavikazia nguzo nyingi ili kuhimili ule mzigo ulioko juu. Wakati mwingine mtu unaweza kuuliza swali, kwa nini hawakuingia vyumba vya chini mpaka wapande huko ghorofani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanasema kwamba vyumba vilikuwa ni vidogo, havikuweza kuwatosha wale watu, kwa sababu Biblia inazungumza walikuwa ni 120, hawasingefika, lakini vile vyumba vya juu vilikuwa ni vikubwa, ni vipana, na ile ghorofa au ghorofa ya kwamba Yesu Kristo alikuwa akiitumia angali akiwa duniani, alikuwa akiitumia na wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tunaona hawa watu wakaingia ghorofani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na walipoingia orofani, Biblia inazungumza, inataja wanafunzi walioingia mle, na katika wanafunzi hao tunamuona hata Mariamu mama yake na Yesu. Haleluya. Niwape pole wale ambao bado wanaendelea kumwabudu Mariamu. Wanaendelea kumwabudu Mariamu, wanasema Mariamu tuombee, mama wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona katika safari ya kungoja Roho Mtakatifu naye alikuwemo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nikuondolee tumaini la kuendelea kumtegemea Mariamu kama mama mwombezi, kwa sababu naye katika safari ya kungoja Roho Mtakatifu halikuwemo. Tunalo jina peke yake, jina la Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Petro anafika wakati anajawa na nguvu na Roho Mtakatifu, anawaambia wale watu wale Makaldayo, anawaambia ya kwamba hapana wokovu mwingine wa yeyote, kwa maana hapana jina jingine waliopewa wanadamu lipasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunalo jina la Yesu. Hayamkini unatembea na jina la Yesu lakini hujui kazi yake. Jina la Yesu lina mamlaka. Jina la Yesu linaondoa mapepo. Jina la Yesu linatengeneza njia. Nimeliona jina hilo. Bwana Yesu asifiwe. Niseme mahali hapa sisi mahali hapa hatujapata kazi. Lakini mahali nilipokuwa mimi nakaa kule tulikuwa tunakosa usingizi. Mashahidi ni Tomaso huyo. Kila saa tunapigiwa simu kwenda kutoa huduma kwa sababu wagonjwa ni wengi. Jina la Yesu peke yake. Hakuna vitambaa, hakuna maji, hakuna kitu chochote. Jina la Yesu peke yake. Hatulali na tunafanya kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu ikiwa utaliweka ndani yako litafanya kazi. Na ndio maana Yesu Kristo anasema nitawatumia huyo msaidizi Roho Mtakatifu, atakapoingia ndani yenu atanishuhudia mimi. Huyu Roho Mtakatifu anamshuhudia Kristo Ndani yetu. Ukiwa hauna Roho Mtakatifu, maana yake nani atakayeyashuhudia matendo yako makuu? Ndiyo maana kuna umuhimu wa kanisa la Mungu kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu linapokuwa na nguvu ya Mungu haliwezi kuwa na mazoea. Kanisa la Mungu linapokuwa na nguvu ya Mungu haliwezi kuwa na mazoea. Ndugu zetu, kama hatuwezi kuishi na Roho Mtakatifu, hatuwezi kuiona mbingu. Biblia inaniambia Petro, wale watu walikuwa wanaishi kwa umoja, kwa ushirika, wakauza mali zao, vitu vyao vya thamani, wakavileta miguuni mwa Petro. Ukawa ni ushirika. Kanisa lina tatizo, linahudumiwa. Watu wana matatizo, wanahudumiwa kwa sababu vyakula vipo. Lakini Biblia inaniambia mtu mmoja ambaye alikuwa na familia yake, Anania na Safira, wakatiwa mawazo maovu baada ya kujitahidi kwamba nasi tunaenda kuuza sehemu yetu ili tulete mali yetu mahali hapa. Walipofika kule wakajiorganize wao wanavyojua, wakaja na mawazo maovu, ikiwa Roho Mtakatifu amekwisha kumshuhudia Petro kwamba hawa watu wamekwisha kufanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna umuhimu kanisa la Mungu kuwa na Roho Mtakatifu. Anania na Safira wakaongea uongo mbele ya Petro, wote wakafa. Biblia inatuambia tunaweza kumkufuru Kristo, tunaweza kumtemea mate hata tusihukumiwe, lakini yoyote atakaye kumhukumu Roho Mtakatifu hatasamehewa, hatasamehewa. Atakaye mhukumu, atakayemkana. Unaweza kujiuliza maswali kama namhukumuje, namkanaje? Ni vitu ambavyo viko ndani ya mawazo yako na tafakari, lakini unaweza kusoma kitabu hiki kikakueleza wazi. Kuna baadhi ya vitu umevinena mbele ya watumishi na hujavitendea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakufa kiroho. Wale watu walikuwa nakufa moja moja, walikuwa nakufa moja kwa moja, lakini sisi tunakufa kiroho. Tunakwenda kanisani lakini tushakufa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujiuliza kwa sasa mbona sifi? Ushakufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna muhimu kanisa la Mungu kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Tumekuwa na kanisa ambalo linatembea kimwili, na ndio maana tumekuwa na ibada nyingi za mwilini hazina matokeo, kwa sababu watu wanashindwa kujitesa, watu wanashindwa kumtafuta Mungu, wako bize na shughuli zao, wako bize na mambo yao, wanashindwa kumtafuta Mungu. Huwezi kumpata Mungu kama huwezi kujitoa. Huwezi, huwezi ndugu zangu, huwezi, huwezi. Nakumbuka tuko mahali fulani, tupo tunamwambia mtu mmoja, yule mtu anainuka anasema wewe, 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 anamnyoshia kidole, anataja dhambi aliyoitenda. Unaona, ni somo lingine. Unaona, tunapozungumza shetani ni roho na Mungu ni roho. Sasa kama ni roho, maana anatambua madhaifu ulionayo, anatambua kwamba wewe hauna nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna umuhimu mkubwa kanisa la Mungu kuwa na nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inapokuwepo hapa, hakika tutaona watu wanapata matokeo. Nguvu ya Mungu ikiwepo hapa, tutaona watu wanapata matokeo. Hayamkini unakuja kila siku yaone matokeo, ni kwa sababu haujibidishi kumtafuta Mungu. Wewe kuwepo hapa, upo kwa sababu ya watu wengine. Unaposimama katika nafasi yako, Mungu anatenda matendo makuu.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wameshindwa kuelewa. Mtu anaelewa labda kutoa pesa basi amemaliza. Kutoa sadaka ya pesa na amemaliza. Ndugu zangu, sio hivyo. Sio hivyo ndugu zangu. Kutoa moyo wako kumtumikia Mungu. Kuwa na kiu na shauku ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitauliza swali dogo sana. Nione watu ambao wako rohoni au wamesinzia. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona nini huko juu? Mnaona nini? Huko juu mnaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja tu. Mtu mmoja ambaye ana ujasiri. Nimetembelea makanisa mengi sana. Watu wengi hawana ujasiri. Hiyo ni moja ya kupungukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Mtu aliye na Roho Mtakatifu anasimama anaongea kwa ujasiri. Haogopi kwa sababu ndani yake kuna ujasiri. Ndio maana Mtume Paulo anazungumza wazi, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika nguvu zake. Maana yake kuna nguvu, ile nguvu tunapozungumza hodari, maana yake ni ile nguvu ya ujasiri. Tunaona nini juu? Faida au muhimu? Faida au muhimu walipoahidiwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Faida au umuhimu wa kuahidiwa na jambo fulani. Unaahidiwa na mchumba wako kwamba nitakununulia gari. Ni furaha gani unayokuwa nayo? Unaahidiwa na mchumba wako nitakuoa kwa furaha. Ni furaha. Ni furaha. Kwa matukio katika ahadi kuna furaha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipoahidi walipokea imani. Walipokea imani. Yesu yu hai. Wakaamini kwenye mioyo yao kwamba Yesu yu hai. Faida ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini faida ya pili, walijaa na furaha kwa sababu waliamini kwamba Bwana wao yu hai. Wakajawa na furaha, wakajawa na shangwe. Haleluya. Faida ya tatu, walipokea tumaini. Walipokea tumaini. Walipokuwa Yerusalemu walipokea tumaini. Walijawa na tumaini. Tumaini lilikuwa limejaa ndani yao. Haleluya. Sasa tunapojifunza habari za kwamba walipokuwepo katika ule mji wakasali, inazungumza kwamba wakasali, walikuwepo kwa pamoja, wakinia kwa pamoja, wakishirikiana, wakisali. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kusali inazungumza kwamba walikuwa wamejitoa, wakajikabidhi kwa Bwana wao, wakajikabidhi, hawakukumbuka mali zao, hawakukumbuka vitu vyao, ufahamu wao, akili zao, wakajitoa mbele za Bwana, wakaanza kuziungama dhambi zao, wakimwambia Mungu, ulipokuwa ukitutokea mahali mahali hatukuzisadiki habari zako. Wakaanza kuziungama dhambi zao, wakimlilia Bwana siku zote, wakimungoja Yerusalemu. Wakalia sana, wakamwambia Bwana, tunaomba utuhurumie, tunaomba utuhurumie. Ulipokuwa ukitutokea hatukuzisadiki habari zako, tunaomba utuhurumie, tunaomba tutetee. Wakiwa wanaziungama dhambi zao, wamekaa mle. Biblia inasema ilikuwa ni siku ya Pentekoste. Baba, nataka nikwambie, ipo furaha ya kumngoja Yesu, ipo furaha ya kumngoja Yesu, ipo furaha ya kumngoja Yesu, ipo furaha ya kumngoja Yesu. Biblia inazungumza wazi ya kwamba walikuwepo mahali pale wakiwa wanatubu dhambi zao, wakiwa wanamlilia, wakiwa wanamlilia na kumngoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakiwa Yerusalemu wanamngoja, wakakumbuka kutokuamini kwao, wakalia, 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 wakamwomba rehema na utakaso, wakingoja ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mangapi umeyatenda mbele za Mungu, lakini umeona ni kawaida, Wala yakusumbui kwenye moyo wako. Lakini Biblia inatuambia katika waraka wa Yohana sura ya 1 mstari wa 9 ya kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki atuondolea dhambi zetu na udhalimu wote. Ni lini umemwomba Mungu ili akuondolee kile ambacho kinautesa moyo wako? Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukipitia mambo kadha wa kadha na tukashindwa kuomba rehema. Tumeshindwa kuomba rehema. Wale watu wakiwepo Yerusalemu wakimngoja Bwana ili waipokee ahadi ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema walikuwepo kwa pamoja, kwa ushirika, wakiwa wanaziungama dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufike wakati tuziungame dhambi, na ndio maana wakati mwingine mtu umo humu, lakini haupokei kitu chochote. Unakuja kama ulivyo na unarudi kama ulivyo. Ibada inakuwa ni ngumu, lakini Biblia inazungumza wazi. Paulo anawaambia, analiambia kanisa la Warumi, anawaambia basi na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kupendeza, na hiyo ndiyo ibada yenu njema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna namna ya kutoa mwili kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Umekuwa ukija unafanya mambo yako ya kawaida na unarudi. Mahali hapa ni mahali patakatifu, ni mahali pa kumlilia Mungu, ni mahali pa kumkumbusha Mungu, mahali ambapo umekwama, mahali ambapo umeteseka. Biblia inasema mnikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ni lini ambapo Mungu umemkumbusha mahali ulipojikwaa? Ni lini? Ni lini? Ndugu zangu, ndugu zangu wapendwa, muda tulionao ni mchache sana. Muda tulionao ni mchache sana. Ni muda wa kuziungama dhambi zetu ili tumngoje yule aliye ahadi ya kwamba yeye atarudi kulichukua kanisa lake. Ndugu zangu, tuwe na moyo wa kumkumbuka huyo Kristo, tuwe na moyo wa kumngoja. Ni kweli shetani ametudanganya, ametutia katika hanasa, ametutia katika mambo makuu ambayo hatuwezi kujikomboa sisi wenyewe isipokuwa msaada wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Laiti ungejua namna unavyotafutwa katika ulimwengu wa roho, ungechangamka. Myaonapo hayo changamkeni, inueni nyuso zenu mkatazame juu. Yapi haya ambayo anazungumza kwamba mtakapoyaona? Yesu Kristo anawaeleza watu wake, anasema mtakapoyaona haya yametokea, changamkeni. Vita itatokea mahali mahali, lakini mtasikia matetezi, njaa itatokea, magonjwa yatatokea, mlipuko wa magonjwa utatokea mahali mahali. Myaonapo hayo changamkeni. Lakini la mwisho anazungumza, anasema angalieni msidanganywe. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawapoteza wengi. Watatokea manabii wengi wa uongo. Myaonapo hayo changamkeni, changamkeni. Hayo yote tumekwisha kuyaona, tumeyatazama, tumebarikiwa kuyajua mambo mengi, tumebarikiwa kujua vitu vingi kizazi cha leo. Lakini je, unapoyatazama unayachukuliaje? Biblia inazungumza kwamba Nuhu alihubiri miaka mingi akiwaeleza habari za ufalme wa mbinguni, akiwaeleza habari za baba wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, akiwa anajaribu kueleza, lakini hawakusikia, hawakuelewa, waliendelea kutenda dhambi. Hata siku hiyo Mungu aliposhusha gharika, wakazidiwa na wanyama. Biblia inazungumza wanyama waliisikia injili ya Mungu, ndio maana waliingia kwenye safina. Hatuwezi kuzidiwa na wanyama.
Changamkeni ndugu zangu, myaonapo haya changamkeni. Ni kweli tunapitia katika nyakati za hatari, ni kweli tunapitia katika nyakati za shida, ni kweli tunapitia matatizo kadha wa kadha, lakini nataka nikueleze na nikutie moyo kwamba wakati tulionao ni wakati mchache sana, ni wakati mchache sana. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, ninayanena haya, siyaneni kwa shauri langu, ninanena kwa sababu Mungu aliye ndani yangu ananiagiza niyanene haya kwa sababu ya kanisa lake, analipenda sana kanisa lake. Mungu atamani hata mmoja kupotea, anatamani wokolewe. Ndio maana akamtoa Yesu Kristo msalabani. Ndugu zangu, Mungu wa mbinguni atamani hata mmoja kupotea, hatamani. Ndio maana ahadi ya Roho Mtakatifu. Lengo na dhumuni ni kwamba wapeleke Injili. Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Nataka nikwambie wewe mtu ambaye uko mahali hapa, Mungu amekupa kitu cha thamani ili waambie watu wapate kumpokea Kristo. Hayamkini wewe ni profesa, hayamkini wewe ni mwalimu, hayamkini wewe una huduma mahali popote. Mhubiri Yesu, mhubiri Yesu. Ndio maana ya kuipeleka Injili. Ndugu zangu, kuna umuhimu wa kumpokea Roho Mtakatifu. Kuna umuhimu wa kumpokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, huwezi kujua uwezo wa yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikisha kunena haya, nikisha kunena haya, Mungu akukumbuke. Mungu wa mbinguni akukumbuke. Mungu wa mbinguni akukumbuke. Ahadi zake ni nyingi juu ya watoto wake wa kiume na wa kike. Ahadi zake ni nyingi. Amewaahidi baraka, amewaahidi uzima. Siku atakapoishinda dunia, oh, ndipo atakapofika katika ufalme wa mbinguni, na atawakaribisha, atasema, karibu wanangu, mliotoka katika dunia ya dhiki, mliotoka katika dunia ya shida. Atawakaribisha nyumbani mwake, atasema karibuni wanangu, atawafuta machozi. Yesu anasema nitawafuta machozi, nitawaketisha mahali hapa. Oh. Mwanadamu geuka, mwanadamu geuza moyo wako ulio mgumu. Mwanadamu geuka, mwanadamu geuka, geuza tabia zako. Mwanadamu geuka, mwanadamu geuka, mwanadamu geuka. Yesu anatukumbusha, anasema nitakuwa nyakati za shida, anasema nitakuwa nyakati za dhiki. Ni nani atakayestahimili siku hiyo? Ni nani atakayestahimili? Maana dunia itaondoka, anasema mbingu itaondoka kama moshi. Oh, na uli kama karatasi. Nataka nikwambie, geuza moyo wako, geuza moyo wako. Kuna vitu ambavyo bado umevishikilia, kuna vitu ambavyo bado umevipenda, lakini Yesu anapokutazama hauoni ule upendo, hauoni ule upendo, hauoni ule upendo. Maana Yesu anasema ninawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Ni lini umemwona Yesu? Ni lini umemwona Mwokozi wako aliyekukomboa kwa gharama ili apate kukusaidia? Nataka nikwambie, geuza moyo wako, mgeukie Yesu, yuko mahali hapa ili apate kukusaidia, upate kuwa shahidi, upate kuwa shahidi Yerusalemu, Uyahudi, Samaria hadi mwisho wa nchi. Peleka habari za Yesu, waeleze watu wale ambao watazipokea habari za Yesu ili nao wakasikie. Wakaribishe wale wote ambao wanapitia magonjwa, wanapitia nguvu za giza. Nimekuwa nikipokea watu tofauti tofauti Mahali ambapo ninaishi wananitafuta niende nikawaombee. Watu wanaishi katika maisha mateso, watu wanaishi katika maisha ya shida, wanapitia nguvu za giza zinawasumbua. Hayamkini una fedha zako lakini hazikusaidii, maana moyoni mwako hauna amani, unapitia mateso. Nikukaribishe wewe mtu, njoo hapo, usiogope, njoo. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa. Anahitaji waguse watoto wake, anahitaji waponye watoto wake, anahitaji waondolee nguvu za giza, anahitaji wasafishe, anahitaji wasaidie kwenye kazi zao, kwenye shughuli zao, kwenye maisha yao. Njoo, njoo, njoo.